Kila siku nakufahamisha kwamba unapoona wimbi, yani huu ni upepo, lakini nitakufahamisha kwamba nipo kwenye mkoa wa Rift Valley na kwamba hivi leo nipo kwenye bustani la Moi hapa kwenye kaunti ya Kericho, kaunti nzuri kabisa. Ukishuhudia kwenye bustani tunataka kupiga gumzo mambo mawili matatu, na leo nina mgeni kwenye studio.
Bustani.
Ukishuhudia tu hata mavazi ambayo tayari ashavalia ni mavazi ambayo ni tofauti na yale ya kawaida ambayo umekuwa mkizoea. Kwa hiyo labda tutakuwa tunajua mengi kumuhusu na atatueleza yeye anafanya nini. Kumbuka ni ndani ya Kangwana Media kama kawaida. Kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe ili kwa mtu wa kwanza tu kupata burudani teke teke tu, na vile vile habari pindi tu zinatokea kutoka pembe zote nne za nchi, duniani kote, Afrika Kusini pale tunakufahamisha popote pale tu, bora tu ni duniani. Wewe bana unaitwaje na umevalia nguo nyingine leo mpaka
Hii mwisho uliona wapi? Okay, hata hujaiona.
sijaiona. Unaitwaje?
Okay, mi naitwa Mulunje 037, eh?
Mulunje 037.
037. Yeah.
037 inamaanisha nini? County mavipi? Kwa sababu kuna 045 Kisii,
Yeah. Yeah. Kama 37 inamaanisha kule Kakamega, eh?
Kakamega na huko Kericho.
Eh. Na niko Kericho yani.
Mbona uko Kericho hapa basi?
Yeah, mi mzaliwa wa Kericho lakini juu ya kutafuta unga hapa Kericho.
Makwe. Umezoea Kakamega.
Lakini nimezaliwa Kakamega.
Kwa hiyo hapa Kericho ni 0.
Zero, ai bro, nimekuja jana, ngoja ngoja ngoja.
Kumbuka ni ndani ya Kangwana Media, saka saka talanta kama kawaida. Mulunje, umezaliwa wapi? Umesema umezaliwa Kakamega, lakini wewe upo hapa katika ziara zako za kujitafutia riziki kwenye kaunti ya Kericho.
Kabisa. Yeah.
Unajishughulisha na nini hapa?
So hapa hivi hapa Kericho, by the way, mi ni msee, kando na hii kazi yangu ingine ya fans, mi ni msee nauza mtumba mazee, mi ni mtumba man wa Kericho, eh?
Aha.
Eh.
Kwa hiyo nitapata mitumba kama sita hivi nikirudi.
Eh.
Haya, wale watu ambao wanatazama, kama kawaida tukirejea tutarejea na mitumba kama sita saba, kwa sababu tunaye mitumba bana hapo wa Kericho. Lakini ni kazi nzuri.
Eh.
Na sasa basi maswala na ama mambo na kuigiza ulianzia wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe umesema hapa unajishughulisha na kuuza mitumba.
Okay, kama ni talanta naweza sema talanta nilizaliwa nayo kutoka utotoni pale shule nilikuwa na talanta, lakini kukuja maybe kupata platform ambayo nilijiita Mulunje 037, it is like nimeipata, nimeiform on June this year, eh?
Aha. Like this, eh?
This year.
Oh, ni miezi sasa hivi.
Ni miezi sasa.
Mulunje, nani alikufanya uweze kuingia katika kuigiza?
Okay. Tukikuja upande wa talanta, jinsi nimekuambia nimezaliwa na talanta, sivyo?
Aha.
So nilikuwa sana na maybe ni na ile nia ya kuwa mwigizaji, na hata hii platform ningekuwa mse wa kuipata mapema ningeipata mapema juu. Lakini nikiwa pale nyuma pale kabla hii platform yangu nilikuwanga najua ipo siku nitakuja maybe kujiunga na platform ya msee. So nilikuwanga na nimeishi kupush hao wasee, mi niko na talanta na msee anaishi kuuliza talanta yako iko wapi, nipe platform yako nione.
Ndani. Aha.
So hivyo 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 nikaona ni kama nitakuja maybe kuumia. So nikakutana na msee mmoja ambaye ni msee wa huko Kakamega, anaitwa The Liza Boy, ni artist pia, tulisoma naye, anaimba bongo.
Aha. Ni bongo.
So wakati nilikutana naye akaniambia, so bro, wewe ni mwigizaji na wewe ni comedy, eh?
Naam.
Na mimi naimba. So kukusaidia, ningependa tu nikwambie kuwa na platform yako na uweke bidii kwa platform, itakuwa tu. Yeah.
So Liza ndiye aliweza kukusaidia katika kuhakikisha ya kwamba umeanza mtandao wako na ukaanza kupakia video zako pale.
Ndia kabisa.
Na labda nikizungumzia kwamba Mulunje, kuna yule ambaye anataka kuuliza kwamba Mulunje anaigiza. Je, anaweza sema kwamba huyu si Mulunje, labda umeleta nduguye. Hebu tu unaigiza kivipi?
Okay. Tukikuja upande wa kuigiza, eh? Pale mwanzo kabisa nikianza michezo za kuigiza nilikuwa nafanya general comedy, eh? Nimekuja ikafika pahali hapa Kericho nikaanza kufanya kitu inaitwa blind dating, eh?
Blind dating.
Yeah. Yani nikatoa platform ni kama ya kukutanisha watu wenye wa date. Yani kama uko single na tunapata mrembo ako single pahali, eh?
Aha.
Nilikuwa naweza fanya naweza wa connect, eh? Yeah.
So mbona ukaita blind dating?
Juu ni watu hawajuani na jinsi tunavyowakutanisha tuna ni form of a blind, sijui kama unanielewa hapo mzuri.
Ah, kweli kweli kweli.
Ya blind tunawafunga macho, so wanaongea waonani hapo hivyo, so mtu akikubali akupende kama hajakuona.
Aha. Ah. Ashaenda.
Eh.
Aha. Which naweza sema kuna maswali ambayo napenda kuuliza kwamba which are the best moments katika kuigiza kwako, yaani kuna wakati ambao umewahi na ukasema ya kwamba mimi tangu niingie katika kuigiza nimeigiza na kweli kuigiza kwenyewe kumenifaidhi hivi, ni kupi?
Oh, kufikia sasa ni naweza sema hivi, wakati kama saa hizi ama wakati nasema nafanya constant tu ya kupost na bidii yangu yenye niko nayo. By the way, tangu nianze hii industry yangu nimekuwa na push, hata we mwenyewe nimekuwa na kupush, ndo tumepatana.
Aha.
So in that way, kama video yangu zenye zimenipea furaha sana. Juu pale nyuma nilikuwa na post video ina take siku iko na 60 viewers, iko na 110 ama unapata 4 months ago ndo iko na 40, lakini ni jana tu tumekutana na wewe pale na kuna video moja nimeweza kuweka pale YouTube channel yangu kwa zaidi ya masaa 12 ilikuwa na 500 views, na nikajua maybe kuna improvement.
Aha.
Tulikutana na wewe kama oh, nishakuwa na furaha kabisa, eh?
Ah.
Yani niliona ni kama ni step ya maisha imeanza.
Aha. Kwa hiyo watu ambao wanazidi kutufuatilia, kumbuka hii ni ndani ya Kangwana Media, saka saka talanta kama kawaida. Unapozidi kuendelea kutufuatilia kuna mambo mengi kabisa. Huyu anaitwa Mulunje 037 na kwa kweli unaweza mfikia kwenye mtandao wa YouTube Mulunje 037. Nitapini link yake pale kwenye comment section, na najua Kangwana Media kama kawaida tutafanya tunavyotaraji tu. Ni mambo ambayo yanakuwa rahisi kwetu sisi kufikisha mtu, kupandisha mtu, kwa sababu hivi sasa una subscribers wangapi?
Oh, mia tisa na sita hapo.
900. Unajua akifika 1000 basi itakuwa ni kusonga kwenda mbele, na naamini tu Mulunje atafikisha 1000 subscribers. Sasa Mulunje, hebu tuigizie bana kidogo, wanaweza sema na ndugu yako,
Yes. Oh, wanaweza sema ni ndugu yako, eh?
wanaweza sema ni ndugu yako, hatujui.
Unajua wewe hata wakati tulikutana kwanza, eh?
Alafu hii koti bana ununua wapi?
Azizi, mimi nawaambianga mimi mazee, unya akishavaa nguo moja, eh?
Ah, ah, eh, eh.
Mimi ndo anatupianga hii mavazi. We kwani hii mavazi haujaona hii siku unya tumekuwa naongea, si ndio? Ama ni kufunga sijafunga ndo unaona ati yo bro.
Ah.
Kwani ni nani kama si unye umeona na hii?
Ah, sasa tuigize kidogo pale kwenye kamera.
Okay, naweza sema hivi, eh? Msee kama mimi Mluya, eh? Naishingi kukuambia we umekuja kutembelea Mluya, si ndio?
Aha.
Umekuja unavaaje nguo inakushika hivi bro? Umejua nimeogopa na kupeleka kwa hoteli juu umejua kuna shida moja mimi naweza kubaishia bwana. Ugali ukule uwache juu ya aibu ndogo ndogo bro.
Mbona si unajua like tunataka kitu yenye iko tight kidogo.
Bro. No, no, no bro.
Aha.
Mluya uva, hebu zoea hivi, peleka hii statement Kisii, zoea hivi.
Aha. Ah.
Ukifika pale Kisii, eh?
Mhm.
Ambia wasee mzee kama ni the boy uvaa nguo, eh?
Aha.
Iko imekuachia kidogo kidogo, ndio ukikula at least hata ukiwa na dem mazee unapumua chini ya maji, chini ya maji tumbo ina
Aha. Aha. Na unapenda kula, sijui mbona unapenda kula?
Azizi, mimi mwenyewe ni Mluya bro. Ah,
Ah, unapenda kula ama ni tamaduni zenyu ya kwamba ugali ni lazima?
although kama ni tamaduni, lakini mi maybe imezidi juu kuna Waluya wengine nao hawakuli, lakini mtu kama mimi bro, mimi hukula bazee juu
Aha. Aha. Ah, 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 ah. Which is your favorite meal?
favorite.
Ah,
So unataka tu bro, I want to guess or si unajua tu hii kitu mimi hata ni ugali bro, hata na chumvi.
eh. Ugali kwa nini? Uko na chumvi?
Hapa mimi niko na chumvi ready bro.
Hebu,
Ai, kwani unafikiria nakudanganya bro? Nikikwambia niko na chumvi, I show you. I have salt, eh?
are you sure?
Niko na chumvi, hiyo lazima nikuonyeshe.
Hiyo ni pesa bwana.
Ah ah, chumvi iko.
Ah,
Chumvi lazima nikuwe nayo, sikosangi chumvi bro. Eh, na mask nimezijaza.
hiyo ni mask bwana, hiyo barakoa. Ah, sioni.
Oh, ndio hii chumvi, ndio hii chumvi, eh?
Ah.
Chumvi nimejipanga bro. Natembeanga na chumvi. Hii ni nini bro? Hii ukiona nimefunga hapo nikachumvi, eh?
Ah, we hii bana ni kadi za Mulunje.
Ah, chumvi imemwagika maze.
Hizi ni kadi za Mulunje. Eh. Cameraman, sijui kama unaona hii ni kadi ya Mulunje 37.
Eh.
Ah, pale naona kwenye kadi hizo kuna picha yake. Vile vile kuna jina lake. Kuna ameandika pale ya kwamba subscribe to my YouTube channel, alafu amesema follow me on Facebook Mulunje 37, Instagram Mulunje 37, alafu kijana Mulunje 37, alafu TikTok vile vile ni kijana Mulunje. Namba ya simu 0716 54 26 82. Hii ni hatua nyingine kwa sababu Kangwana Media hatujafikia hapa. Hii ni hatua ndugu yangu umepiga nzuri sana.
Asante, asante, asante.
Kwa hiyo chumvi imemwagika.
Chumvi imemwagika. Chumvi ilikuwa hapa, nilibeba hapa zote ya kula ugali, eh?
Anyway, haina shida tu.
Emergency.
Labda jambo lako la mwisho unaambia nini mtazamaji wako pale wa Kangwana Media?
Okay, mimi ombi langu kwa mtazamaji ama tuseme fan pale kama wewe ni fan wa Kangwana Media na umeweza kunifikia kwa siku ya leo, eh?
Aha.
Ombi langu kuu ni support yako. Ufike pale kwa channel yangu @Mulunje037. Subscribe to my support, eh? Talanta ni kukuzana.
Naam.
Na jinsi nilikwambia nimekuwa nikikutafuta.
Aha.
Nimekuwa nafuatilia video mingi ukifanyia wasee mahojiano na baada ya wiki moja nikiangalia kuna majibu. So the more nimekutana na wewe hivi leo, najua kuna majibu. Pale Facebook ni Mulunje 037, Instagram kijana Mulunje, ya TikTok kijana Mulunje. Namba ya simu venye umewasomea 0716 54 26 82.
Nimesema hivyo tu. 16. Aha. Aha.
Nitashukuru sana mazee nikiona support yenu kama mafans wa Kangwana. Yeah.
Let's do it for the first time meeting Kericho fans and here we got Mulunje 37, kijana Mulunje mwenyewe. Kwa hiyo asante sana kwa kuungana nami kwenye Saka Saka Talanta. Huyu amekuwa mwigizaji Mulunje, unaweza mfikia kwenye mitandao ya kijamii Mulunje 037. Mimi ni Charles Kangwana na hii ni Kangwana Media. Hadi wakati mwingine.
Asante.